Niambie ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Umeiona Kigoma?
Haya bwana, Kigoma amazing sana. Migebuka kama kawaida ya kufa mtu. Tumefurahia kwanza, ukiangalia toka tumekuja sisi tarehe 2 huku, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, na inshallah bila majaliwa basi baadaye point tatu za muhimu lazima tuzichukue kuanikiza ule ubingwa wetu wa 30 inshallah. Naam.
Kwa namna ambavyo umeona Kigoma mapokezi yalivyokuwa, inaashiria nini kwenu?
Hapo point tatu lazima. Umeona, unajua siku zote nakwambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwenyewe.
Nani maharage sasa?
Mashujaa. Umeshanielewa eh?
Kweli.
Yaani Mashujaa atachagua mwenyewe.
Hiyo ni kweli hiyo.
Tusafirishe tuzike hapa hapa. Kwa cha msingi alama tatu za muhimu ni lazima leo hii, na inshallah bila majaliwa tunaendelea kwenda mbele zaidi, kwa sababu nadhani zimebaki mechi 4 tutangaze ubingwa wetu. Na kwa tunaanzia hapa leo hii. Yaani maana yake ni kwamba leo tunaingia uwanjani azibu tu kwa mwisho kwenye table ya ligi.
Yaani kama mnaburuza mkia.
Yaani kama tunaburuza mkia.
Mbona mna hasira hivyo?
Tunazitaka sana point tatu za hapa. Kwa sababu unajua huyu Mashujaa aliweza kumsimamisha Simba, lakini sisi tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ni timu bora kwa Tanzania hii pamoja na Afrika Mashariki na Kati.
Kwenye vile ambavyo mmejipanga, unaona Mashujaa akileta ushindani, walimdindia Simba hapa kwenye FA.
Sasa kama Simba alipigwa 5, yeye ni nani? Kama Simba alipigwa 5, yeye ni nani? Na ndio maana nawaambia wana Kigoma kwamba wanasemaga huu ni uwanja mgumu sana Lake Tanganyika, lakini leo hii tunaenda kudhihirisha hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
We
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo Mashujaa tukimpiga ndogo tatu.
hapa Lake Tanganyika anakula tatu.
Thalatha bin sufur.
Wananchi mbona mnakaa mnadharau sana hii timu?
Sio tunawadharau, unajua hii ni timu ndogo. Yanga itabaki kuwa Yanga. Yanga ni taasisi. Kwa hiyo hii tunaenda kuonyesha Mashujaa kwamba wao ni timu ndogo.
Wajeda hao.
Hiyo haijalishi, Yanga ni taasisi bro. Yanga ni taasisi. Unajua, na ndio maana tunasema bwana, kwanza tunamshukuru sana Mama Samia, anaopiga mwingi sana, ukiangalia hata kwenye michezo anasupport sana. Na hata ukimuuliza mama mwenyewe, mama ni Yanga. Sasa mimi nani? Mimi nani niwe Mashujaa?
Meida. Meda za ndani hizo unanipa hizo. Wewe umejuaje kama mama ni Yanga?
Ninachoweza mama mwananchi na ana kadi ya wanachama.
Hapana nani?
Jadese Mengi Prince, Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama masoko na washabiki.
Lakini hajapewa hadharani.
Hajapewa hadharani. Nakupa za ndani hizo.
Wenyewe kumbe mnafanya mambo ya siri siri na nchi.
Of course yes, ndio maana tumwambia wana Kigoma waendelee kujisajili, kadi za wanachama wachukue, kwa sababu msimu ujao tunapiga pale pale kwenye mshono, kwenye masuala zima la usajili sisi tushamaliza. Yale masuala sio Yanga amefungiwa, sisi niogopa matapeli au ni waongo. Kwa hiyo tutashusha pale pale Msimbazi kuna mchezaji tushamalizana naye, na upande wa pili kule kuna Mzimbabwe pia atatua.
Huyu Mpumelelo.
Dube tayari mbona siku nyingi sana.
Ah, Dube yuko mjengoni.
Dube Dube toka mwaka jana tulishamaliza.
Na maana mnafanya naye mazoezi.
Of course yes. Na hata hapa Kigoma yupo.
Dube amekuja Kigoma?
Yupo Kigoma. Na wana Kigoma watamuona leo Dube jukwani. Watamuona jukwani.
Dube kuja Kigoma.
Sio Dube tu, hata Chama. Basi hapa nimemaliza.
Alikamwe yuko wapi? Jina la watu hilo.
Ndio maana nakwambia kwamba hakuna mchezaji mzuri ambaye anahitaji kucheza Yanga. Ni kama vile pale Spain usicheze timu kama Real Barcelona au Real Madrid. Umeshanielewa? Kwa hiyo wachezaji wote wanavutiwa na Yanga. Na ndio maana nimesema Triple C, Mwamba wa Lusaka, Prince Mpumelelo Dube, hebu imagine hapo. Alafu na Kipre Junior. Basi jamani baadaye.
Na Kipre anachukua.
Tumemaliza. Tumemaliza sisi.
Safari njema bwana. Mimi nasubiri nione hiyo baadaye.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.